Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh. Kama nilivyoahidi kuwa tutakuja kujifunza programming language ya JavaScript, na tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo tutakuwa na playlist kama kawaida yetu, video hatua kwa hatua tukijifunza kidogo kidogo language hii ya JavaScript kama ilivyo katika language nyingine ambazo tumejifunza hapa katika channel yangu ya YouTube, na kuona basi JavaScript unaweza kuitumia wapi, inatumika vipi, kwa nini ni muhimu kwa wale ambao wanajikita katika web development. Baada ya kujifunza HTML, CSS, inayofuata ni JavaScript. Ni language muhimu sana, na kama unahitaji kutengeneza website ambazo zitakuwa bora, basi ni lazima JavaScript ichukue nafasi kubwa katika hiyo website ambayo utakwenda kutengeneza. So kuna vitu vingi katika hii language utakwenda kuviona. Kama ilivyo kawaida yetu, tumekuwa tukijifunza bila kuharakia chochote kile. Kikubwa ni watu kuweza kuelewa na kuweza kufahamu. Tutumia lugha ya Kiswahili kabisa, lugha mama, kuweza kujifunzia, kila mmoja wetu aweze kufahamu na aweze basi kutumia language hii kuweza kutengeneza mifumo mbalimbali. So leo video hii ni utangulizi, ni video ya kwanza kabisa ambayo just ni kuweza kupeana tu utangulizi kuwa tayari tunaanza na kozi yetu hii ya kujifunza JavaScript. Kwa hiyo kama wewe tayari umeshajifunza HTML, umeshajifunza CSS, basi unaweza kuendelea na hii language ya JavaScript, tukawa pamoja katika kujifunza na tukaona jinsi gani ambavyo tunaweza kuitumia katika kazi zetu. Kama bado hujajifunza HTML, CSS ni muhimu sana, unaweza ukaangalia playlist ama kozi ambazo tayari zipo katika channel yangu ya YouTube, ukaanza kujifunza language hizo kwanza, kisha ukaja kuendelea na language hii ambapo tutakuwa tumeshapata basi video nyingi na utaweza kujifunza kwa haraka zaidi kuliko wale ambao watakuwa wanasubiria tukiwa tunajifunza siku baada ya siku. Wewe utakuwa tayari video zipo, utakuwa unatumia tunakujifunza. So fanya hivyo, nimekuwekea link katika description ya video hii kuhusiana na HTML, CSS, lakini pia nimekuwekea link ambayo nimejaribu kuelezea kwa ufupi kuhusiana na language hii ya JavaScript. Utaweza kuangalia hiyo video na kuweza kujua JavaScript haswa ni programming language ya namna gani na kuna utofauti gani na language nyingine. So leo acha tuweze kufahamishana kidogo ili tuweze kupata mwanga na kufahamu JavaScript ni language ya namna gani, kuweza kutambua historia yake fupi na vitu vingine, mfano ya JavaScript pale inapotumika katika website mbalimbali. Tutaweza kuona leo kwa ufupi kabisa. Nimeandaa baadhi ya slide hapa kuweza kutuongoza kuweza kuzungumzia kuhusiana na JavaScript. So haitakuwa refu sana video hii kwa vile ni ya utangulizi, na vile vile kama huja subscribe channel yangu ya YouTube, ningekuomba subscribe ili tuweze kuwa pamoja. Hapa sifundishi ama hatujifunzi tu web development, kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukijifunza. Kama utafuatilia channel yangu ya YouTube, basi utakuwa unaona mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunajifunza siku baada ya siku na kuweza kujijenga hususan katika ulimwengu huu wa teknolojia na kidigitali. So hakikisha una subscribe na kugonga alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video yote ambayo nitakuwa nina upload. Twende moja kwa moja na tuweze kuona basi JavaScript ni language ya namna gani, na baada ya hapo video ambayo itafuata tutakuja basi kuangalia wapi ambapo tunaweza kuiandika hii JavaScript language na kuweza kuitumia kuona kodi zetu jinsi ambavyo zinavyofanya kazi, video inayofuata. Na baada ya hapo tutakuwa tukijifunza sasa vitu baadhi ya mambo ambayo ni basic, let's say variables, syntax za JavaScript na mambo mengine. Kama ilivyo desturi yetu, tunakuwa tunajifunza hatua kwa hatua. So tuanze kwa kuangalia JavaScript ni kitu gani. Okay, kwa ufupi kabisa.
So JavaScript tutorial series tunaianza leo, na hii ikiwa ni episode ya kwanza kabisa, Introduction to JavaScript, utangulizi wa kozi hii ya JavaScript, ambapo mkufunzi wako ni mimi Mohamed Hafidh. Tutakuwa pamoja mwanzo hadi mwisho kuweza kujifunza, lakini lugha ambayo tutatumia ni Kiswahili pamoja na Kiingereza kidogo. Tutaweza kufahamiana vizuri tu, usijali katika hilo. So what is JavaScript? JavaScript ni programming language ya namna gani? Kwanza tunahitajika kuweza kufahamu kabla ya kuweza kuingia ndani kabisa ya kuweza kuona basi language hii inatumika wapi, inaandikwa vipi, syntax zake zikoje, wapi ambapo tutaweza kutumia katika website ambazo tunazitengeneza. So what is a JavaScript? Simple, JavaScript Ni programming language, ni lugha ya program inayotumika kuweza kuifanya website yetu iwe hai, iwe interactive. Unapokuwa na website ambayo haina JavaScript, ndio hizo website ambazo tunaita static, manake hazipo interactive, hazingiliani na user. Unaona website imekaa tu just ina display pengine maandishi, picha, lakini haionyeshi uhai, haionyeshi kama ile website ipo active. Lakini utakapokuwa na JavaScript itakupa uwezo wa kuifanya website yako kuwa interactive. Unapoingia website mfano ya Facebook, unaona kila baada ya muda inakuwa inabadilika, mara notifications zinaongezeka, mara mtu akutumia friend request, unaona pale katika icon ya friend request inasoma wangapi ambao wamekutumia friend request. Lakini vile vile unaona kila baada ya muda kuna mabadiliko ile feed ama zile post mbalimbali za marafiki zako ambazo zinakuwa zinaonekana pale zinabadilika, mtu kaposti kule na kwako inatokea hivi. Hiyo ndio interactive ama uhai ambao tunaozungumzia katika website. Lakini vile vile JavaScript inafanya kazi kwenye browser. Kuanzia leo fahamu hivyo, kama Chrome, Firefox na Safari, tutaenda kuona kile ambacho namaanisha hapo. Mfano kuweza kuonyesha pop-up ama slider, menus ambazo zinaweza kumove, kusogea na kubadilisha content bila ya kuweza kurefresh page yako. Basi vyote hivyo JavaScript imekuwa ikitumika na imekuwa ikifanya kazi hiyo. Lakini vile vile kuna kazi nyingi sana tutakuja kuziona huko mbeleni tukiwa tunaendelea kujifunza JavaScript. Kwa nini tujifunze JavaScript? Why we learn JavaScript? Kwa sababu JavaScript inatumiwa na tovuti zaidi ya 97% duniani. Sasa wewe inakuwaje utengeneze tovuti website ambayo haina JavaScript? Na ukiangalia JavaScript ni language ambayo muhimu sana na ndio ambayo itaifanya website yako kuvutia, kuwa na utofauti, kuwa na uhai, kuweza kufanya action mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza JavaScript. Ina nafasi nyingi kwenye kazi zilizojikita katika teknolojia hivi sasa. Kwa upande wa tech, basi kazi nyingi sana zinahitaji programming language hii ya JavaScript. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuijua na kujifunza. Ipo siku hata kama sio web developer wewe utahitaji kuweza kuitumia JavaScript. Kuna maeneo ambapo sio lazima iwe ni masuala ya web development, basi JavaScript inaweza ikafanya kazi sehemu hiyo. Kwa hiyo ni muhimu pia kuweza kuijua hata wewe ambaye huna lengo basi la kuwa web developer, lakini tayari umejikita katika tech na kutengeneza mifumo mbalimbali, basi ni vyema ukaweza kujifunza language hii pia. Na JavaScript ni msingi wa front end. Kama unakumbuka, niliwahi kurekodi short video nikiongelea kuhusiana na front end, back end na nikiongelea full stack. Sasa programming language hii ya JavaScript ni basic ya ile front end, ni msingi wa front end. Front end kuna language kubwa tatu ambazo unatakiwa uweze kuzimaster, na yoyote yule ambaye anaanza web development basi anashauriwa aweze kupita katika hizi language kwanza kabla ya kuingia katika language nyingine ama kutafuta framework mbalimbali na kujifunza na vitu kama hivyo. Language zenyewe HTML, CSS na JavaScript. Na nategemea nyote ambao mupo katika playlist hii kuweza kujifunza JavaScript tayari mnafahamu na mnajua jinsi ya kutumia HTML, CSS na sasa mnahitaji kuweza kufahamu kuhusu JavaScript. Nadhani tuko pamoja sote. Kama bado, basi nimekuwekea linki katika description, unaweza kwenda kujifunza kwanza HTML, CSS alafu ukaja kujifunza zako JavaScript. Na vile vile JavaScript haiishii tu katika front end. JavaScript pia inatumika katika backend, na katika backend unakutana na kitu kinachoitwa node.js. Tuombe uhai na tuendelee kujifunza hivi hivi bila kuchoka. Tutakuja kujifunza pia kuhusiana na hiyo node.js baada ya kuweza kumaliza JavaScript video mbalimbali, angalau kufika katika ile intermediate level ama pro levels, basi tutakuja kuingia kuona hiyo backend JavaScript inatumika vipi. Lakini vile vile unaweza kutengeneza games, apps mbalimbali na website kwa kupitia tu language hii ya JavaScript. Utakuja kuona kama tayari umeshaanza kujifunza vitu hivyo, utakuja kuviona vyote. So ukiachilia kwa nini tunajifunza JavaScript, natumai umeweza kupata mwanga kidogo kwa nini tunakwenda kujifunza. Tuangalie historia fupi ya JavaScript. JavaScript ilianzishwa mwaka 1995 na Brendan Eich. Wakati huo Ilikuwa Netscape, browser ya zamani ilikuwa ikitumika huko, iliitwa awali kama ni Mocha, halafu ikaja kama ni LiveScript, kisha sasa hivi inajulikana kama ni JavaScript. Lugha ambayo ni kamili, full, yenye nguvu katika masuala mazima ya web development, JavaScript. Kwa ufupi tunaweza tukaijua JavaScript hivyo. Lakini tukiangalia relationship, uhusiano uliopo baina ya HTML na CSS na JavaScript, kuna uhusiano gani hapo? HTML tunafahamu inakuwa inajenga muundo wa ukurasa, zile peji zetu za website ambazo tunatengeneza, HTML inafanya kazi hiyo. Maana yake tayari inatupatia ile skeleton ya ule muundo wa peji zetu, website zetu. CSS inakuwa inaongeza sasa muonekano. Tushatengeneza skeleton, tunahitaji sasa kuingiza nyama nyama, kuipa face ile peji yetu iwe na muonekano, basi CSS inafuata. Kisha sasa inafuata hii JavaScript ambayo huongeza sasa. Let's say tayari tumeshatengeneza, tunahitaji kuipa akili. Let's say tumetengeneza mfano skeleton ya robot, tumeingiza waya waya zile na tumeweka face nzuri, ile robot ivutiwe, ina muonekano, isitishe, kwa kupitia let's say HTML, CSS. Mfano unaotoa nadhani utakuwa unanielewa, utachukulia kwa upande wa website huku web development. Na baada ya hapo utakapotumia JavaScript, maana yake kama una yule robot wako unamuingiza akili sasa, ile site iweze kuwa na uhai, iweze kufanya vitu mbalimbali, iwe interactive, yule robot aweze kuingiliana na binadamu, awe anafahamu kile ambacho anachoambiwa, awe anafahamu nini ambacho anatakiwa afanye kwa hapo. Katika web development, basi JavaScript ina act kama hivyo. Mfano kuweza kufungua menu, kuweza kuonyesha errors mbalimbali, kuweza kubadilisha picha na mambo mengi ambayo JavaScript inafanya tutakwenda kuona. Lakini tumalizie na kwa kuangalia mifano mbalimbali ambayo inatumika katika dunia hii ambayo tupo nayo kwa kupitia lugha hii ya JavaScript. Unapotuma form bila ya kuweza kupakia, yani kurefresh ukurasa mpya, yani una uwezo wa kuandika data zako katika form na tayari ukaselect ukasubmit na tayari yale data zikaenda kule katika backend bila ya hata ya kurefresh page. JavaScript inakuwa inatumika hapo. Lakini vile vile unapo click mfano katika hizi site, masoko ya online, Amazon ama katika eBay na kwingineko kule, unapo click add cart kwa add zile product, na tayari unakuta product zako zinawekwa sehemu zile zote ambazo umezichagua unahitaji kununua, unaenda unazikuta. JavaScript inachukua nafasi kubwa hapo, tutakwenda kuona. Lakini vile vile video games ama video ambazo zina display katika page zako bila ya kuweza kurefresh page, una uwezo wa ku click video fulani ika play, ama tayari video zinakuwa zinawekwa zina play bila hata ya wewe kuclick. Basi JavaScript inachukua nafasi kubwa pia. Najua naongea hiki bila kuweza kukuonyesha, lakini utaweza kuona huko mbeleni tutakapokuwa tunaendelea kujifunza JavaScript. Vile vile una uwezo wa kutengeneza let's say to do list ambayo itahifadhi kazi zako, ambazo hizi ni project basic unazoweza kufanya nazo kazi unapojifunza JavaScript. To do list kutengeneza, tutakuja kuona namna gani ambavyo JavaScript ina uwezo wa kufanya hivyo. So sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza kupata mwanga japo kidogo. Kama bado unahitaji maelezo zaidi, nimekuwekea link katika description ambayo nimeweza kuelezea kuhusiana na language hii ya JavaScript. Unaweza basi pia kwenda kujifunza kuhusiana na JavaScript kwa kuclick hiyo link hapo. So tutakwenda kujifunza hatua kwa hatua katika lugha ya Kiswahili kabisa, lugha ambayo tutafahamiana vizuri na kueleweshana concept mbalimbali muhimu. Tutakuwa na maelezo rahisi kabisa, mifano ya kutosha kama kawaida yetu. Tutakuwa tukijifunza kwa kutengeneza viproject vidogo vidogo hadi kuingia katika project kubwa na kuona language hizi HTML, CSS, JavaScript zilivyokuwa zinajitosheleza katika kutengeneza website ambayo itakuwa inavutia, yenye uhai, ipo interactive. Tutakuja kuona hapa katika video ambazo zitafuata huko mbeleni. Lakini lengo kubwa ni kuweza kueleweshana, kujifunza pamoja, kuelewa na wewe na kuwafundisha wengine language hii ya JavaScript.
Ni bure kabisa, ni just wewe kufuatilia tu channel yangu ya YouTube na tukawa pamoja hapa katika kujifunza. So kipi ambacho kinafuata baada ya video hii? Katika video inayofuata tutakuja kuona namna gani ya kurun JavaScript code, wapi ambapo tuna run JavaScript code, kuweza kuzijua tools, mfano browser ambao tutakwenda kutumia, kwa sababu lazima tuwe na browser, lakini pia vile vile VS Code editor ndio ambao tutakwenda kuitumia. Tutaanza kodi yetu ya kwanza kabisa natumai katika video ambayo itafuata. So subscribe kama bado hujafanya hivyo, gonga alama ya kengele usiweze kupitwa na notification pale tunapo upload video mpya ambayo ni mwendelezo wa kile ambacho tutakuwa tumekimaliza katika video iliyopita. Usikose mwendelezo, tukutane katika video ijayo. Asante sana. Una maoni, una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment kwa ajili yako, unaweza ukashare maoni yako ama maswali yako na kuuliza katika hiyo sehemu ya comment hapo chini. Asante sana, tukutane katika video ijayo.